Mama.
Baraka, vipi?
Sesi, mama yangu. Nimeota mama yangu anazikwa, tafadhali. Mama yangu yuko wapi?
Tulia kwanza, maana mimi nimekuta ukiwa kwenye hali mbaya sana.
Sesi, mimi niko salama, niko sawa. Mimi nimeshapona. Tafadhali, naomba uniambie mamangu yuko wapi?
Tulia kwanza, tutajua tu mama alipo.
Sisi mimi nitapunguzaje wakati mimi sijui mamangu yupo kwenye hali gani?
Kwani wanamteka mama ni akina nani?
Ni wale waliowahi kukuteka wewe.
Sasa kama watu wanamteka mama ni watu ambao waliwahi kuniteka mimi, wasiwasi wako uko wapi? Tumtafute Amina, kila kitu kitakuwa sawa.
Ah.
Eh.
Sasa Amina tunampata pataje?
Wewe si wazi, mimi kina Amina napafahamu, tutaenda.
Basi sawa.
Sawa.
Ah.
Nimefurahi. Kwanza nikikuangalia, yaani umejifanya mjanja hivi. Wewe unaweza kunikimbia mimi? Nikiamua langu kabisa mimi bina nikimbie wewe? Utaila chizi. Jamani, kina Juma amenifurahisha leo. Sijui niwape nini mama. Eto mwanangu, sijui ni nani. Unaweza kuzaa mtoto kama mimi eh? Unaweza kuzaa mtoto kama mimi? Umekaa tu ya nyanja. Aya, yuko wapi Baraka? Yuko wapi? Hayupo. Hayupo. Chezea na mimi. Hela inaongea mama. Pesa inaongea. Sasa leo nataka nikuonyeshe upande wangu wa pili. Nikiamua langu nakuaje? Umenikimbia sana, yaani mimi kila plani wewe unanifelisha. Wewe nani? Nani kwangu mimi? Eh? Kadudu tu kadogo kadogo ambao nachukua na kuweka hapa, nachukua na kuhamisha hapa na kurudisha hapa. Juma.
Boss.
Nipe hicho kisu tumkatikati huyu mama tumle nyama. Hello. Yes baby. Ah, usharudi? Ah, basi sawa nakuja. Nilikuwa hapo nimetoka kidogo mara moja. Nakuletea ufunguo mume wangu. Nakuja sasa hivi. Okay, I love you too. Sasa Juma, mimi natoka mara moja. Nadhani umesikia hii simu. Naachia huyu. Safari hii naongea tena, safari hii akitoka humu ndani, yaani akitoka humu ndani, Juma, Juma, narudia tena Juma, nitahakikisha hayo makende yako hayo na yakatakata na kunywa supu. Yaani nisimkute huyu mama ndani. Utanielezea vizuri jina langu la utoto nilikuwa naitwa nani?
Nimekuelewa boss. Ila huyu ni mtoto mdogo tu. Kwanza ni dondocha. Yaani kiufupi na huyu usiumize kichwa kwa lolote. Wewe nenda kafusi mazingira yako. Ila zingatia kama nilivyokuambia boss. Mimi naipengele, yaani leo sio nataka nikamkate mtu kichwa. Alafu kuhusu huyu yaani hawezi sisi kutusumbua kwa vyovyote, yaani huyu dondocha, yaani uchizi. Sisi tunamfunga kamba dakika za mwisho alafu tunajichenga. Halafu yule fanfana mtoto wake ambaye kila wakati anakuwa yeye ananifuatilia fuatilia kule katika misengele yangu. Unajua maisha gani? Yule shampiga sangalai, yani tushamchakaza vibaya, yani hapa hawezi kutoka kule kuja hapa kufanya chochote na sijui hata mpaka sasa hivi amepo mzima. Yaani ile wenje si unajua yani naenda kwenye pende vyako hata kama nilivyokuelekeza. Huyu asumbui.
Kila siku tatoka.
Huyu asumbui. Sema sida dakika za mwisho hapa na tukajichenga mimi na Bashau tukaenda kwa misiba huko. Si unajua mazingira yako.
Sawa. Ndio Bina. Nyami hela.
Umeona? Macho macho. Tilitala uve. Usichekeshe.
Amina, mimi nimekuita. Kuna jambo hapa nataka unieleze. Tena naomba unieleze kiundani kabisa, bila kuwa na woga wowote. Kwa sababu hapa alikuja sijui ni rafiki yenu, sijui ni rafiki yako. Mimi binafsi sijawahi kumuona akiwa na ukaribu na sisi. Alikuja hapa akaongea maneno mengi tu. Lakini kilichonishtua zaidi, alisema kwamba mwanangu Sesi anatumikishwa kingono. Wewe unalijua hilo?
He? Ina maana kumbe mama ulikopo hujui. Siku zote hizo wewe hujui kama mwanao anatumikishwa kingono? Yaani sio kutumikishwa kingono. Na madau makubwa tena na wazungu. Na rangi ile tena mwanao yule.
Kwa hiyo Amina, wewe unafahamu kabisa uchafu unaoendelea na hujawahi kuja kuniambia chochote kile.
Mama yangu. Hayo mambo tena ningekuambia na wewe mtu mzima, mimi utanionaje? Mimi utanichukuliaje? Mimi siwezi kukwambia, afu yule mimi shoga yangu.
Hivi Baraka ananitafuta nini mimi? Kwa hiyo mwanangu mimi niliyomzaa mwenyewe kutoka kwenye tumbo langu hili, anaenda anapata hela, anamtumikisha huko, anachukua hela anaenda kutumia, yani mama yake siambulia hata mia. Hey. Ana riziki zake, anaenda anatafuta hela, kumbe sijui ana date na wazungu anapata hela. Mimi mama yake nipo hapa sijawahi kuambulia hata mia. Yeye anachukua anaenda kula na mama yake. Ha, Baraka hanijui.
Na ndio maana mimi mwenyewe shoga yangu yule sasa siweza kumpinga wala mimi kuja kukwambia wewe, kwa sababu tulikuwa tunafanya sisi kwa sababu anapata hela. Ina maana hata hivyo hivyo kwa umuone hapa nyumbani kwako, huko madau yake na wazungu. Yaani mwanao yule black beauty. Kwa hiyo wazungu yani wanampa maokoto. Alafu kibaya zaidi mama yangu kinachonishangaza. Ina maana kumbe hela alikopoa kupi? Yaani hela anaenda kumpa yule Baraka na limama lake lile lichizi sijui litaila yenye matatizo jamani.
Hebu nyamaza kwanza, naona unanizidisha tu hasira zangu hapa. Baraka hajaujua wazimu wangu. Sasa huyo Baraka hey, anatafuta vita na mimi. Tena anatafuta vita. Hanijui.
Pole.
Sasa Baraka nitakukomesha. Baraka na kufunga. Namfunga Baraka.
Wewe ulikuwa unakimbia nini?
Huko ulikuwa unaenda wapi?
Vipi, mbona ulikuwa unatukimbia?
Mimi tena nikukimbia shoga yangu, mimi nikukimbia wewe? Hamna, mimi tu nilikuwa kuna sehemu hapo kuna mtu alinipigia, nikafika hapo nikataka nimwahi.
Sasa nisikilize kwa makini. Hapa nachokihitaji ni uniambie mamangu yuko wapi.
Mimi?
Ndio.
Mimi tena Baraka mamako. Jamani, mbona nyie watu mnapenda kunitia ubaya mimi? Eh? Mamako mimi Baraka jamani. Mara mwisho mimi nimekwambia kabisa nimeokoka, nimejifunza.
Leo tena mnaniambia habari za mama tena mimi. Sasa shoga yangu.
Watu waliowaigi kumteka Sesi ambao uliwaelekeza wewe ndio walomchukua mama yangu. Kwa hiyo nina imani kabisa wewe utakuwa unafahamiana nao na utakuwa unajua wamempeleka wapi mama yangu. Kwa hiyo nahitaji kujua mamangu yuko wapi.
Yaani mimi toka siku ile ulivyonipa funzo kakangu nilivyokuelewa. Yaani yule bina mdogo ko nimeachana naye kabisa. Yule shetani nimeachana naye kabisa yani mimi. Mamako sijui alipo mimi.
Okay, sasa acha nikwambie kitu. Utachagua wewe. Hapa hapa nikuchane chane na visu, hilo tumbo lako hilo na hayo manyonyo yako nikayafanye kuwa chakula. Naomba uniambie mamangu yuko wapi?
We Sesi. Sesi. Fanyeni haraka huko nyie. Mtanitafutia matatizo mimi. Fanyeni haraka nyie.
Oh, na, na, na. Usilie mama. Oh, mwanao niko nawe. Oh, usilie mama. Oh, mwanao niko nawe. Dunia sio mbaya mama, walimwengu wabaya. Futa chozi usilie mama, mwanao niko nawe. Hata kama takucheka, hata kama takusema, wewe ndo nguzo yangu. Hata kama takusema, hata kama takucheka, wewe ndo msaada wangu.